Hii ni Maganga TV.
Dua hiyo iliyofanyika makao makuu ya CCM Kisiwandui mkoa Mjini Magharibi na kuhudhuriwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi sambamba na viongozi tofauti, ikiwa ni kumuenzi muasisi huyo. Baadhi ya waliohudhuria wamesema ipo haja ya kuenzi na kuthamini yale yote aliyoyawacha jemedari huyo.
Siku kama leo tunajikumbusha historia, tunajikumbusha kwamba Abeid Amani Karume ndio alikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, na baadaye wakaja marais wengine wazee, tulikuwa tunaita mzee Karume, mzee Jumbe, mzee Mwinyi, mzee Wakili, walikuwa wanne. Alafu tukaanza tena na dokta na madokta na madokta. Kwa hivyo historia hiyo lazima iwepo na iwasomeshwe, vijana wetu wasomeshwe, wajue kwamba mzee Karume hapa ndio alikuwa rais wa kwanza.
Namshukuru sana kwa kutetea elimu, maana nchi ya zamani walikuwa watu weusi hawapati kusoma. Na sisi tunashukuru kwa kipaumbele kutuweka kitu cha masomo, watoto wanawajali, watu wanajali, sisi tuko kitu kimoja, na mpaka sasa hivi tunaongoza. Sasa tunashukuru kwa kutoka nchi na vitoto vidogo vidogo.
Mzee Karume tofauti na viongozi wa leo. Viongozi wa leo wamejengwa na hizi system za kwamba wanaogopa sana kukaribia wananchi. Mzee Karume hilo hakulipa kipaumbele wala hakulikubali.
Nilisikia wazee wangu wakisema nchi hii katika ukombozi yeye ni kiongozi wa